La mama.
Sisi ni wazalendo na hili ni Jicho la Mama. Tunaangalia kazi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu. Mimi naitwa Beni Mwanantala na leo hii naunguruma kutoka hapa Kinondoni.
Mama Samia tunakushukuru sana. Mama Samia tunakushukuru mama.
Leo tupo katika soko la Tandale, soko zuri na la kisasa ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya bilioni 12.
Vijana tumepata kimbilio.
Ujenzi wa soko hili la kisasa kabisa la hapa Tandale linaenda kuleta suluhu kwa wafanyabiashara wetu wa hapa Tandale na maeneo ya jirani ambao wamekuwa na kiu kubwa ya kuwa na eneo zuri na salama la kufanyia biashara. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kata hii ya Tandale, Mheshimiwa Rais hajawaacha.
Mama wa huruma, oh mama, chifu wangaya, oh mama.
Tunashukuru sana ni kwa serikali yake, ni kwa kutujengea soko letu kuwa zuri, na sisi ni tunatamani ni tuingie humo ndani sasa,
kwa sababu soko hili litatusaidia wengi, maana kwamba bidhaa zetu zitakuwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo nitafurahi zaidi, tutafurahi zaidi muda ujao.
Mama Samia hauna baya, yeah.
Mkono wangu wa kushoto ni soko la zamani na mkono wangu wa kulia ni soko jipya na la kisasa la Tandale kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Hili ni soko ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewajengea wana Tandale. Hili la zamani lina uwezo wa kuingiza mapato kwa mwezi milioni 20 mpaka 30, lakini hili unaloliona kwa mwezi litaingiza milioni 50 mpaka 80. Kwa mwaka ni karibu bilioni 1. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Mtazamaji, hili ni Jicho la Mama, naitwa Beni Mwanantala.
Jicho la Mama.